Simu itakuwa kila kitu tunapoelekea. Itafikia hatua hata mtu ukitaka kwenda kwa mganga, unapiga simu, mganga, mama mkwe wangu nataka anipende. Huo muda umeona mwenyewe akupendi. Nataka mama mkwe wangu anipende. Mganga anakwambia kama umekosa nyayo, mtumie voice note yake. Sasa mimi nitapataje voice note yake na hatuelewani? Ah, sawa, nitakupa dau umweke status. Itafikia hatua hata kwenye kuombeana. Unampigia simu mchungaji usiku. Mchungaji samahani, mwanangu aipandisha majini. Mchungaji anakuambia, ah, unaimbia hapo. Ingia video call niongee nayo. Anawasha video call. Weka mbele ya sura yake huyo. Natuma moto. Moto. Majina kai! Reconnecting. Fire! Fire! Umetumia takriban asilimia 75 huo muda wa jini. Mambo yatakuwa vululu vululu. Unajua hata kwenye misiba hii watu wangekuwa wanaenda waandishi wa habari, kila msiba waandishi wa habari wanaenda kuongea na wafiwa pale. Tungejiona mengi. Unajua mwanaume hana mambo mengi. Akifika pale unasikia msiba umetokea nini? Unasikia bwana ametoa, bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Kafa, lakini naomba tukamzike. Mimi sina mengi ya kuongea. Sasa ni binti kaulizwa, msiba unaenda vipi? Subiri kidogo, Rose, naomba tissue. Okay, umesema msiba? Ilikuwaje mpaka marehemu amempata maswaibu? Wasikia? Yaani kama alijua tu atakufa. Jana tu usiku tumekaa naye kwenye meza ya chakula. Akaniambia, nenda ndani kanilete maji. Nikaenda. Akapeleka hospitali, mimi sijamuona. Suzi kaa nyuma yangu anatarajia kuzimia muda si mrefu. Teknolojia Matayo.